Mwenyekiti, nianze tu kwa kusema mambo mengine madogo madogo haya, lakini ni makubwa kwangu. Nashangaa kuona vitu vingi vinazungumzwa hapa, kuna trilioni sijui 1.5, kuna ngapi, lakini sisi ambao tumeingia humu bado wageni kwenye bunge hili tunajua utaratibu wa CAG unafuata kanuni ya kuenda kwenye kamati ya PAC ambayo ndio inaita watu wote wanaohusika na ile mijadala mle ndani na kuona kile kinachohusika, na kama udhibitisho utakuwa haupo ndio tunajua kwamba hizi hela zimepotea au hazijapotea. Sasa naona watu hapa mishipa imewatoka, trilioni zimepotea wapi sasa? Nani ameweza kudhibitisha kwamba hela zimepotea? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ripoti ya CAG tumeona mengi. Tumeona kuna vyama hapa vimepoteza hela nyingi, tumeona vyama vingine vimeshindwa kupeleka hela. Hatusemi wameiba, tunasema ni vitu vimo ndani. Kwa nini watu wameshupaa? Lakini mbaya zaidi inaonekana kwamba hizi hela ni kama vile zimechukuliwa na rais, wakati rais sio mtu wa mashuhuri. Hasa hii ni maneno gani haya? Yaani kuna vitu vingine vinang'ang'aniwa wakati mtu huwezi kujua kama vina maana gani hivi. Jamani, katika mtu ambaye atakuwa mwisho kuhukumiwa katika taifa hili kwamba ni mdhulumati, kwamba ni mwizi, kwamba ni mtu anakula rushwa, ni Rais John Pombe Magufuli. Wananchi wanamjua, ndio namba moja kwa uaminifu. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.